Kwa majina anaitwa Dr. Robert Israel, ni mwasisi wa chuo cha Ndoa na Mahusiano ambacho kinapatikana kanisa la Bonde la Uzima au Valley of Life ambalo lipo Kigamboni, Kibugumo, Mzambarauni stendi. Mwaka 2001 Mungu alinipa maono ya kuinua na kuponya ndoa, na Mungu aliniambia kwamba nitakuja kuanzisha chuo ambacho kupitia chuo hicho nitatengeneza hatima za vijana ambao hawajaoa wala kuolewa, nitatengeneza hatima za wanandoa, kuboresha ndoa, kujenga ndoa na kusababisha ndoa ziweze kuwa na marejesho. Lakini vile vile nitanyanyua mwili wa Kristo, walimu wa ndoa, watumishi wa Mungu na watu mbalimbali ambao wana mvuto na masuala yanayohusiana na ndoa. Kipindi hicho sikujua itakuwa ni namna gani, nitafanya namna gani. Kwa hiyo nilianza tu kufundisha ndoa na Mungu akinitumia kwa njia mbalimbali kuweza kujenga ndoa za watu. Mungu akinitumia njia mbalimbali kuweza kuinua vijana ambao waliingia kwenye ndoa ambazo zilikuwa na utukufu, na kunitumia kwa njia mbalimbali kuweza kurekebisha pale ambavyo wanandoa au vijana wanaweza kuwa wamekosea kutokana na ukosefu wa maarifa. Lakini hivi karibuni Mungu ameniwezesha sasa kuweza kutimiliza yale maono ambayo aliniambia. Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza kuitambulisha hiki chuo ili uweze kujua wewe kama mstahiki, wewe kama mwanafunzi wa chuo hiki, ni nini haswa utakwenda kukipokea na ni kwa nini ni muhimu kujifunza ndoa kama taasisi na si kama ambavyo dunia inafanya hivi karibuni. Tunaona kwamba taasisi ya ndoa ni taasisi ambayo ina matatizo makubwa sana hapa duniani na haina suluhu. Sasa ili kuweza kupata suluhu katika ndoa, tunatambua ya kwamba ndoa ni taasisi. Hakuna taasisi ambayo inajengwa kwa kuzania. Kila taasisi inahitaji maarifa, inahitaji hekima, inahitaji ufahamu ili kuweza kuijenga. Neno la Mungu linasema ni nani ambaye anataka kujenga mnara, anataka kujenga ghorofa, ambaye asiyekaa chini na kuhesabu gharama? Hivyo ndoa kama taasisi inayohitajika kujengwa, kama mnara ambao unahitajika kujengwa, unahitaji sana maandalizi, unahitaji sana maarifa, ufahamu na hekima. Mungu alinipa andiko la Methali 24 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema kwa hekima nyumba hujengwa, kwa ufahamu hudhibitika, na kwa maarifa vitu vizuri na vya thamani hujaza vyumba. Kwa hiyo kuna vitu vitatu ambapo Mungu alinipatia. Cha kwanza aliniambia ya kwamba nahitaji kuwapatia hekima vijana wa kike na wa kiume ya namna ya kuingia na kujenga ndoa na familia yenye ufanisi. Ndoa hujengwa kwa hekima, familia hujengwa kwa hekima. Kwa hiyo Mungu analinganisha ndoa na familia kama nyumba. Nyumba hujengwa kwa hekima. Hakuna mtu ambaye anajenga nyumba kwa kubahatisha. Kila nyumba ambayo unaona imejengwa ni matokeo ya watu ambao walienda shule wakasoma wakapata hekima. Kwa hiyo tunahitaji vile vile kwenda shule ya ndoa na mahusiano ili kuweza kupata hekima inaweza kujenga taasisi au nyumba ya ndoa. Namba mbili, haitoshi kujenga nyumba ya ndoa au taasisi ya ndoa kwa kutumia hekima. Ufahamu, Biblia inasema huthibitisha kile ambacho kimejengwa. Tunahitaji kupata ufahamu wa kimungu, Ufahamu wa kanuni za Mungu, ufahamu wa sheria za kimungu ambazo zinahitajika sasa kuimarisha ile ndoa ambayo imejengwa kwa hekima. Mungu ameniita kwa ajili ya kutengeneza chuo ambacho kitawapatia wanandoa ufahamu ambao utathibitisha ndoa zao, haswa katika nyakati ngumu, hasa katika kizazi hiki ambacho ndoa nyingi zimebomoka, ndoa nyingi ni dhaifu na mahusiano mengi yamerega. Namba tatu, Methali 24:4 inasema, na kwa maarifa vitu vizuri na vya thamani hujaza vyumba katika nyumba. Tunatambua kila nyumba ina vyumba mbalimbali. Sasa vile vyumba vinahitaji kujazwa na vitu vya thamani, kujazwa na vitu vya gharama, ili nyumba iweze kupendeza, nyumba iweze kuvutia na nyumba iweze kuwa na ubora. Kwa hiyo Mungu ameniambia ya kwamba ndoa kama taasisi ina wanafamilia kama members au washirika. Hivyo tunahitaji maarifa kuweza kujaza maeneo mbalimbali ya ndoa na uzuri na mambo yaliyo bora. Kumbuka wanandoa ni wawili, lakini baadaye watakuwa na maeneo mengi. Kuna maeneo ya kiroho, kuna maeneo ya kijamii, kuna maeneo ya kiuchumi, kuna maeneo ya kimahusiano. Hivi vitu vyote vinahesabika kama ni vyumba ambavyo tunahitaji sana maarifa kuweza kujaza maeneo ya kiroho na nguvu za rohoni na nyenzo za kiroho. Kuna maeneo ya mahusiano tunahitaji kujaza upendo, furaha, amani na utulivu. Kuna maeneo ya watoto tunahitaji kutumia maarifa kuweza kutengeneza hatima za watoto, na kuna maeneo ya uwekezaji. Hivyo vitu vitatu Mungu amenipatia, amenipatia hekima, amenipatia ufahamu na amenipatia maarifa ambayo Mungu anataka saa hekima hiyo niweze kuiachilia kwa watu ambao wanaingia kwenye ndoa, ufahamu huo niweze kuuachilia kwa watu ambao wako kwenye ndoa, ili ndoa zao ambazo zimejengwa kwa hekima ambayo nimewapatia iweze kudhibitika, na vile vile kuweza kuendesha maisha yao sasa yaweze kuwa na uthamani, yaweze kuwa na ubora na yaweze kuwa na vitu vizuri ambavyo hatimaye vitaweza kufanya ndoa iweze kuwa ni ya furaha iliyo bora na yenye ufanisi. Sasa Mungu amenipa kozi kama 12 kwa ajili ya kuweza kujenga hii taasisi ambayo inaitwa ya ndoa, ambaye baadaye itakwenda kujenga familia na baadaye itakwenda kuwa na mguso katika jamii. Kwa hiyo kuna kozi kama 12 ambazo zinagusa vipengele mbalimbali vya kabla ya kuingia kwenye ndoa, baada ya kuingia kwenye ndoa, na wakati utapokuwa kwenye ndoa na baada ya ndoa. Kozi kama 12 ambazo zinazotokana na neno la Mungu. Sasa muda wa kujifunza unaamuliwa na washiriki ambao wamejiunga na hiki chuo. Chuo hichi kitaendeshwa kwa njia ya aina mbili, kwa online na face to face. Yani tunaweza tukakutana ana kwa ana, nikaziachilia zile kozi 12 kwa muda wa masaa 12 mpaka 24. Kozi moja inaendeshwa kwa saa moja mpaka masaa 2. Kwa hiyo tutakuwa tuna jumla masaa 12 mpaka 24 ambayo unaweza ukapata mafunzo hayo kwa njia ya mtandao au unaweza ukapata mafunzo hayo kwa njia ya ana kwa ana. Kwa hiyo anayeamua kozi iwe fupi kiasi gani au ndefu kiasi gani ni yule ambaye ni mstahiki, yani mwanafunzi ambaye amejiunga na hizi kozi. Kwa hiyo kuna watu ambao siku 12 wanaweza kumaliza ile kozi, kila siku anakuja anapata dozi kozi moja, au kila wiki anapata kozi moja. Na kuna watu ambao wao wataamua tu kwamba sisi katika Siku tunakuwa na kozi tatu. Kumbuka kozi moja ni saa 1 mpaka masaa 2. Kwa nini nasema ni saa 1 mpaka masaa 2? Kwa watu wa online kozi ni saa 1 kwa kuwa ninafundisha direct kupitia nyenzo mbalimbali za online. Sasa ni vigumu sana masaa 2 kuwa online, lakini uso kwa uso unaweza ukauliza maswali, unaweza ukanikatiza, tunaweza kuwa na mifano mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza kwa saa 1 mpaka masaa 2. Walengwa kozi hii ni kina nani? Namba moja ni wale ambao hawajaoa wala kuolewa, wenye nia ya kuingia kwenye ndoa. Walengwa namba mbili ni wale ambao wako kwenye ndoa, ambao wanataka kuimarisha na kuboresha ndoa zao. Walengwa namba tatu ni watu ambao wanahusiana na masuala ya mahusiano na masuala ya ndoa na familia, yaani walimu wa ndoa na washauri wa ndoa. Wanaweza kuwa ni wachungaji, inaweza kuwa ni wanasaikolojia, inaweza kuwa ni washauri. Walengwa watatu ni watu wote wale ambao wanataka kujifunza masuala ya ndoa, mahusiano na familia. Kozi hii ina ada, lakini ada ni ndogo. Lengo kubwa si sisi kupata faida, lengo kubwa ni kutoa elimu. Sasa tunatoa ada kwa sababu namba moja, ninatumia muda kuandaa hizi kozi. Namba mbili, ili kuweza kuzirekodi natumia fedha, lazima niwe na bando kuweza kuzituma, au kuna nyaraka mbalimbali ambazo tunazitengeneza, kuna documents, material ambazo tunazitoa kwa wale ambao wanashiriki kozi hii, ambazo material hizo tutaziprint. Kwa hiyo zinahitaji at least mchango fulani wa fedha. Kwa hiyo kutakuwa kuna ada ndogo kwa ajili ya kutuwezesha kuendesha hii kozi, na utakapowasiliana pamoja nasi tutakupa namna ya kujiunga na gharama ya kozi, lakini ni gharama ambazo zinawezekana na malipo ni kidogo kidogo. Unaweza ukalipa fungu lote au ukalipa kidogo kidogo unavyozidi kuchukua zile kozi. Unaweza ukalipa kwa kozi au unaweza ukalipa kwa kozi nzima. Vile vile chuo hiki kinatambulikana. Chuo hiki kinafanya kazi chini ya taasisi ambayo imesajiliwa na serikali inayoitwa The Pinnacle of Mentorship and Excellence Awards. Hiki ni chuo ambacho kimesajiliwa, ni taasisi ambayo imesajiliwa na serikali. Hivyo tunatoa vyeti ambavyo kiserikali vinatambulikana. Kwa hiyo mwisho wa kozi kutakuwa na utoaji wa vyeti. Sasa kwa maelezo zaidi au kwa mawasiliano, unaweza ukawasiliana pamoja nami kupitia namba 0715 832 005, 0715 832 005. Unaweza ukawasiliana nami kwa njia ya WhatsApp au kwa ujumbe wa kawaida au ukapiga simu, au vile vile unaweza ukafika moja kwa moja katika ofisi zetu Kigamboni, Kibugumo, Mzambarauni stendi kwa ajili ya kupata maelezo zaidi. Mungu akubariki wewe ambaye umeamua kujiunga na chuo hiki. Vile vile tunakusihi utakapopata utambulisho huu, kwa wale wote ambao unadhani kwamba wanastahili kuweza kujiunga na chuo hiki, mahali popote pale walipo, unaweza ukawaunganisha na hiki chuo cha Marriage and Family Life Academy ambacho kitaweza kujenga hatima za wanandoa na familia kwa ujumla. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen.